Huko ndio kupokea ambapo huko kupokea kunafanywa na watu. Huko kupokea kunafanywa na watu. Anaposema mtapokea kipawa Roho Mtakatifu, kule kupokea kunafanywa na watu. Kule kupokea kunafanywa na watu. Kule kupokea kunafanywa na watu. You shall receive kunafanywa na watu. You shall receive ndio neno pokea, si ndio? You shall receive ndio neno pokea, ndio neno lambano. Lambano tulisema you take, si ndio? Ukisoma kwa akili zetu you shall receive ni sawa na kuniambia utanipa kitu kwa lugha yetu, si ndio? Lakini kumbuka tunaangalia neno lambano, you shall receive, you take it. So ni nani ana lambano? Mungu ama mwanadamu? So mwamini ndio ana lambano, sio Mungu. You shall receive, tumesema unachukua ulicho nacho tayari, ambayo kukaliwa kwa Roho, huyo Roho Mtakatifu unachukua huyo kwa ajili ya kufanya nini? Kupractice freely. Hallelujah. Huyo ndio unamchukua, una practice freely. So kulambano ni muamini anafanya na si Mungu. Ukingojea Mungu ati Mungu atanichasa na roho juu, kaa ungojee tu, utangojea sana. So kitendo cha kupokea kinafanywa na watu kwa sababu kitu ambacho kilitokea kwenye Matendo ya Mitume 2:4, hawa watu ambao waliambiwa watapokea ahadi ya Roho. Kumbuka walikuwa wameambiwa nyuma, mtapokea ahadi ya Roho. Matendo ya Mitume 1:8. Mtapokea ahadi ya Roho. Watu walioambiwa mtapokea ahadi ya Roho tayari walikuwa wameshaamini Injili, wamekaliwa na Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Hii kueleweka ni noma. Matendo ya Mitume 1:8. Oh, fika pale haraka tafadhali, muda wetu umetupa kisoko. Matendo ya Mitume 1:8. Lakini mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria. So anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hazungumzii mambo ya kukaliwa na Roho ndani yako, anazungumzia mambo ya Roho kuja juu yako. Haleluya. Na ndio tunaona you shall receive, mtapokea neno la mbano likionyesha unachukua, you take. Wewe ndio unafanya, ni kitendo cha aliyepokea. Yule ambaye amekaliwa na Roho ndiye anachukua. So you shall receive, manake utachukua. Ni kitu ambacho tayari kipo, ni kitu ambacho kiko tayari. So Matendo ya Mitume 2:4, hawa watu ambao waliambiwa mtapokea ahadi ya Roho, ahadi ya Roho Mtakatifu, tunaona walisema kwa lugha mpya. So walipoambiwa mtapokea ahadi ya Roho Mtakatifu, manake watasema kwa lugha mpya. Ahadi ya Roho Mtakatifu ni kusema katika lugha mpya, utterances. Maana kulikuwa na matamshi, kulikuwa na lugha na fasiri ya lugha kwenye Matendo ya Mitume 2:4. Walinena kwa lugha, matamshi, utterance. Walinena kwa lugha na wakafasiri. Ukisoma Matendo ya Mitume 2:4, si rahisi uone kwamba walifasiri. Na watu wengi wao wanapakia pale kwamba walinena tu na hawakufasiri. Na wengine wanatumia hiyo wanasema kwamba walinena lugha za Kihindi, Kichina, lugha ambazo hazikuwa sawa. Na ukitaka kujua hiyo mpaka tu uende usome nyaraka za Paul. Paul ndiye amefundisha kuhusu lugha. Na tukimsoma Paulo ndio tunaona kabisa hawa watu kumbe walinena lugha ambayo haijawahi tamkwa. Unajua Kichina kimeshawahi tamkwa. Neno lugha mpya, neno mpya pale maana ni kitu ambacho ni the first, hakijawahi kuwepo. Maana ni lugha ambayo ni tofauti na lugha zote zilizoko duniani. Sasa ukisema waliongea Kichina, Umedisqualify neno mpya. Haleluya. Neno mpya hilo si ndio Yesu ameongelea kwenye Mark chapter 15.
16,
16 15 eh?
17, 17.
16 17. Ndio Yesu anasema watanena kwa lugha, hilo neno mpya. Maanake ni lugha tofauti na lugha ambazo ziko wapi? So in that moment kabla wajanena kwa lugha, Yesu anaposema mtapokea kipawa cha Roho ama watanena kwa lugha mpya, manake anamaanisha lugha sio lugha zote zilizoko duniani. Lugha ambayo itanenwa haijawahi nenwa, ni tofauti na lugha zingine. So ukinena wewe ni Mluya na unene Kikisii, hiyo si tongues. Hiyo si tongues, si lugha. Hiyo tu wewe, hiyo ni muujiza pia. Inaweza ikafanyika kama muujiza ukanena lugha ya mtu mwingine ambapo hujawahi jifunza. Ni sawa tu wewe hujui Kijerumani na ukaenda kwa watu wa Jerumani wanaongea Kijerumani cha kwao, Mungu akakupika muujiza ukanena Kijerumani, ukahubiri kwa Kijerumani, ukimaliza Kijerumani umewaachia. Alafu nasema nilifika huko nikanena kwa lugha. Lugha inafaa ifasiriwe. Tuko pamoja? Na Kijerumani wewe ukienda ukaongea na Wajerumani, nani anahitaji fasiri pale? So hiyo imedisqualify mpangilio wa tongues. Penye lugha tongues, lugha tongues, ndimi penye imeongelewa, mwisho wake kuna hawajawahi ongeleanga lugha tu wakiachia hivyo. Wanaongelea lugha na kuna fasiri ya lugha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
So kitendo cha kulambano ni mtu anafanya, anachukua kila ambacho ako nacho tayari. So tunaweza tukasema neno kipawa cha Roho Mtakatifu katika kipawa cha Roho Mtakatifu ama kipawa Roho Mtakatifu katika muktadha huu ilikuwa kuongelea matamshi. Ilikuwa kuongelea matamshi. Neno kipawa cha Roho Mtakatifu, kipawa ilikuwa kuongelea matamshi. Na kule kupokea ambapo ndio lambano kulifanywa na watu na sio Yesu aliyepokea, bali ni waamini. Kumbuka kuna mahali tulisoma inatuonyesha kama Yesu ndiye atapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. So tunamaanisha Yesu atalambano. Lakini tukifanya study tunaona wanaolambano ni watu, sio Yesu. Sio Yesu. Matendo ya Mitume 1:8 watu ndio wanaambiwa watapokea, watalambano. Narudia, neno kupokea ni kulambano. Lambano si kupokea ati nipe nachukua. Ni kitu kipo unachukua hicho kwa ajili ya kupractice, kufanyia kazi. Hallelujah. Glory to God.
Haleluya.
Unajua kuna watu wanakulia hii mitembeo ya roho. Watu wanakulia. Sasa hii watu ni matajiri kwa sababu wanatembea kwenye gift za roho. Anatumia na ni tajiri sasa hii. Ni sawa na kuuza. So kupokea nguvu ndio kila anasema na waletea ahadi ya Baba. Kupokea nguvu ndio kila anasema mtapokea ahadi ya Baba. Mtapokea ahadi ya Baba tulisoma wapi? Luke 24:40. Kupokea nguvu ndio kila anasema mtapokea ahadi ya. So Luke 24:47 alafu some Matendo ya Mitume 1:8. Inaongelea kitu kimoja. Kila waliambiwa Luke 24:47 ndio hicho hicho anakirudia ama kinarudiwa kwenye Matendo ya Mitume 1:8. So anaposema mtapokea nguvu, Luke chapter 1:8, mtapokea nguvu.
Ndio kila akasema nawaletea ahadi ya Baba, kipawa Roho Mtakatifu. So kipawa Roho Mtakatifu kilidhihirika. Kipawa Roho Mtakatifu kilidhihirika katika kunena. Kulikuwa na matamshi. You speak out. Kulikuwa na matamshi. Kwa lugha nyingine tunasema kwamba neno lambano linapotumika linatumika kwa habari ya kuchukua kwa kile ambacho kinapatikana tayari. Nimesema kupokea nguvu ndio kile anasema nawaletea ahadi ya Baba, kipawa Roho Mtakatifu. So manake wakati wanapokea wanalambano, tuliona kunakuwa na matamshi, kuna kuweko na kunena, watu wanafufiwa na wananena kwa lugha nyingine, wanachaliwa na Roho Mtakatifu kunena. So kipawa Roho Mtakatifu kinapokuwa kinadhihirika, kunakuwa na matamshi. Kwa lugha nyingine ni kwamba neno la mbano linapokuwa linatumika, linatumika kwa habari ya kuchukua kwa kile ambacho kinapatikana tayari. Neno la mbano linapokuwa linatumika, linapokuwa linatumika, linatumika kwa habari ya kuchukua kwa kile ambacho kinapatikana tayari. Kumbuka mitume walishaamini Injili. Wale wanaambiwa watapokea kipawa Roho Mtakatifu, mtapokea nguvu. Tayari walikuwa wameamini, wamekaliwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. So hawezi kuwa, nafikiri hapo tukianza kujifunza neema ilitutatanisha. Nakumbuka tumeshajiulizana na macho maswali kama hayo kwamba sasa hawa watu wanaambiwa watapokea kipawa Roho Mtakatifu. So inamaanisha kwamba hawa watu walikuwa wachaamini, so watapokea kipawa Roho Mtakatifu. Sasa ndio watakuwa wanapokea Roho Mtakatifu ndani yao, awakalie, ndio kuokoka. Lakini kumbuka Luke 24:47, wameamini ama hawajaamini? So ni hitimisho, nendeni Yerusalemu mungojee ahadi ya Baba. So mtapokea nguvu, ndio tayari mtapokea kipawa cha Roho, kipawa Roho Mtakatifu. Ni watu tayari ambao wameshakaliwa na Roho, wameshaamini tayari Injili. Manake mtapokea Roho Mtakatifu, ni mtapokea kipawa Roho Mtakatifu. Manake mtapokea, receive, mtalambano. Manake mtachukua kwa kile tayari kipo tayari. Haleluya. Haleluya. So sisi wala ndio watu wanakaliwa na Roho. Unakaliwa na Roho. So kupokea huku neno to receive tutaliona liko mara mbili, si mara moja. Haleluya. So kwenye tumefikia sasa, kwanza tunaongelea lambano, receive ya lambano, tuko pamoja. Receive ya lambano is to take. Glory to God. You take. So hawa watu walikuwa wameshaamini Injili, wakawa wamekaliwa na Roho Mtakatifu. So katika muktadha huu wakawa wamepatizwa katika Roho Mtakatifu ama katika Kristo Yesu. Walikuwa tayari na utambulisho mmoja. Hawa wanaoambiwa watapokea walikuwa wameamini Injili, wamepokea ubatizo katika Roho Mtakatifu, maana wamesamishwa katika Roho Mtakatifu. Sizungumzii ubatizo wa Roho kwamba wakapokea ubatizo, nazungumzia wamesamishwa, maana wana utambulisho mmoja, wameunganishwa pamoja na Roho, ambapo ndio kule kubatizwa kwa kwanza kule tuliona. Sasa unakuwa na utambulisho mmoja katika Kristo Yesu. So alafu katika kukaa kwao katika maombi kule Yerusalemu, walipoambiwa waende wangojee, wakae Yerusalemu, wakae wangojee. Katika kukaa kwao kule Yerusalemu katika maombi, wakachukua, wakashika ama Kile ambacho kiko ndani yao tayari. Wakiwa Yerusalemu siku ya Pentekoste, walikuwa wamekaliwa na Roho. So walikuwa katika kujifunza wakiomba, walikuwa wakidumu katika mafundisho, walikuwa wakidumu katika kuomba. Nini kilifanyika? Walilambano, walichukua, walishika, walichukua wakatumia. Haleluya, glory to God. So walichukua na wakatumia kile ambacho kiko ndani yao tayari. So unachukua, lambano ni kuchukua, unatumia. Maana yake unatabiri kwa mwingine, natoa neno la hekima, nazungumza mambo kuhusiana na Roho, mambo uliofufiwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. So mtu hawezi kuambia Roho ako juu yangu na amenyamaza. Mtu hawezi kuambia nimejaa Roho na amenyamaza. Lazima kinachoonyesha kwamba umejaa Roho Mtakatifu ama Roho amekukalia ni wakati unafanya nini? Unanena. Sasa umenyamaza tu alafu unatuambia, maana kwenye kuna kunena, kuna kujaa Roho ama kukaliwa na Roho kunakuwa na matamshi. Haleluya. Sasa ukituambia umekaliwa na kwenye Roho kuja juu yako, spirit upon nini? Spirit upon, kuna matamshi. Haleluya. Alafu kumbuka kuna receive, lambano unachukua. So kuna ile ya kureceive kulambano unachukua. Alafu kuna spirit upon. Haleluya. So wewe ndio unachukua Roho, anakuja wapi? Juu yako. Kwa nini akuja juu yako? Unaanza kuflow. Unaanza kuflow. Unaanza kutumika, kuhudumia waamini, kusema na wao mambo ya Roho Mtakatifu. Haleluya. So maanake matamshi yanazungumzwa, matamshi inazungumza kwa habari ya kunena kwao kwa lugha. Matamshi yanazungumza kwa habari ya wao kunena kwa lugha. Walinena kwa lugha. Manake ni vile walichukua Roho aliyewakalia. Walichukua kwa Roho aliyewakalia. Na tafadhalini, ninaposema lambano ni kuchukua, si ati unachukua na mikono. Kumbuka tuko kwa mambo ya rohoni, tunafundisha mambo ya kiroho kabisa hapa. Maana ukimtafuta roho ndani yako umchukue, umweke juu. Kule kulambano nani anafanya? Niwaulize. Wewe huwa unangojea ujae roho kikafula, yani kafula tu, nimejaa roho baba. Ama ni kitu ambacho you use your sense. Sahi, niseme sahi nikitaka kulambano, nitangojea roho afanye ati roho atokee tu ghafla amenichukua. Unajua vitu zingine watu wanafanya tu kanisani, wanachukuliwa chukuliwa tu ati nimechukuliwa chukuliwa hata sijielewi. Nikitaka kulambano I just na mimi ndio nitafanya. Nitaamua nataka kulambano, nataka kuchukua kwa roho niliyo naye nihudumie watu. So ungojei. Nikiona mwingine amechukua na mimi nachukua. Haleluya. Unajua shida ni wakati mtu anachukua wengine wanakuwa spectator. Watu wanahudumiana, wewe unawaangalia. Inaonyesha sawa tu na mtu ambaye hajaamini. Maana watu walinena kwa lugha, wale ambao hawajaamini walikuwa wakiangalia wakishangaa. Saa hii dada, ukitaka kuchukua kwa roho aliye ndani yako, anza kuhudumia watu. Unangojea waambiwe? Si umefundishwa? Si ni haki yako? Si umepewa roho ndani yako? Roho anafaa. Tulijifunza nyuma kwamba tulipewa Roho Mtakatifu kukaa ndani yetu kwa ajili ya kufaidia. Sasa unangojea Roho tena kwambia niko humu ndani sasa, nitumie sasa, nitumie sasa. Siwe ndio unajua nahitaji kufanya nini? Kupractice mambo ya Roho. Haleluya. Nahitaji kuflow katika Roho Mtakatifu. Nahitaji kuhudumia kanisa leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So kupokea Roho Mtakatifu iko kuongelea matamshi. Nitafundisha tu polepole, itakuwa clear. Wewe usiwe na wasiwasi na usiwe na haraka. So neno kupokea Roho Mtakatifu pale iko kuongelea matamshi. Maana yake Roho kuja juu yao. Ila andika kwa sababu Ndio inatuleta vizuri. Mtapokea nguvu, mtapokea Roho Mtakatifu. Iko kuongelea matamshi. Mtapokea, si unajua ukweli kwamba ukisoma kwa Kiswahili mtapokea Roho, mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu kabisa. Ukweli ni kwamba utachukulia kwamba ndio sasa mtakuwa mnapokea Roho, hamjawahi pokea Roho Mtakatifu. Haleluya. Na hizi verses zimetumiwa kanisani. Unasikia mchungaji amekuja mpya kanisani mkeni, alafu aielewi vizuri maandiko, anasema kwamba alafu anasoma mahali hapa anafundisha, alafu anasema kabisa leo ndio siku watu watapokea Roho Mtakatifu. Wangapi wana Roho Mtakatifu? Wanainua kadhaa. Wangapi hawana? Leo mtapokea Roho Mtakatifu. Akimaanisha ndio sasa ndio wameokoka lakini hawana. La, sasa tofauti ni kitu kimoja. Saila atakuwa anaombea watu kupokea kipawa Roho Mtakatifu. Kila utakuwa unafanya ni watu utaona wakinena kwa lugha. Tuko pamoja? Sasa kuonyesha kwamba si kwamba walikuwa hawana roho. Wananena kwa lugha, unapowaombea manake unawasaidia kuchukua kwa kila ambacho wako nacho tayari. So mtu ambaye hajaamini Injili, ukimwombea apokee Roho Mtakatifu aje juu yake, atakuja kweli? Si hajaamini Roho. Hapa kwenye muktadha huu tunafundisha kwamba unafanyaje? You shall receive kipawa Roho Mtakatifu, si ndio? Ikimaanisha utachukua kwa kila tayari uko nacho. So mtu ambaye hauombei watu ambao hawajaamini Roho, hawajaamini Injili, hawajakaliwa na Roho kwamba wapokee Roho kwa kalia. Tuko pamoja? Haleluya. Hao wanaambiwa nini? Watu ambao hawajaamini Injili. Kwanza turudi kwa Petro. Alianza aje? Aliwahubiria Injili, si ndio? Kwenye kuhubiri Injili wanasikia, si ndio? Alafu hapo toba. Toba ni kubadilisha nini? Ufahamu, si ndio? Alafu ukishabadilisha ufahamu unapokea nini? Ondoleo la dhambi, kuonyesha umekaliwa na Roho. Roho kuja ndani yako ndio anasafisha. Kule kusafisha ndio kuondolewa dhambi. Tuko pamoja? Sasa kuanzia hapo ndio naambiwa utapokea kipawa Roho. So kupokea kipawa Roho Mtakatifu kuja juu yako ni kwa ajili ya so wewe ndio unachukua, you shall receive, you take it. Alafu Roho atakuja juu yako. Sasa unachukua Roho aje juu yako kwa ajili ya kutumikia watu wengine. Haleluya. Kwa ajili ya kuflow katika matumikio ya huyo Roho Mtakatifu aliye ndani yako tayari. Nikimalizia hapa, sitamalizia mara mingi tafadhali. Nikimalizia hapa, tumesema hivyo Roho pale iko kuongelea matamshi, maana yake Roho kuja juu yako. Matamshi. Nataka hizi terms usielewe, maana sizungumzii vitu physical. Nimesema sikiza, kupokea Roho Mtakatifu pale iko kuongelea matamshi, maana yake Roho kuja juu yako. Unapokuwa unanena kwa lugha, maana yake Roho anakuwa yuko juu. Roho anakuwa yuko juu. Tuelewe, kwa sababu mbeleni tutakuwa tukiangalia ubatizo wa Roho Mtakatifu. Glory to God. Aya, Roho aliye ndani yako anakuja juu yako. So unamfaa, unafaa, unafaa. Roho kuja juu yako maana yake unafaa, ni sawa na kufaa. Ni sawa na kufaa. Nimemfaa Roho. Ni sawa na kufaa. Manake hawa Matendo ya Mitume 2:4 walimfaa Roho Mtakatifu. Ndio Roho kudhihirika. Roho Mtakatifu hawezi dhihirika kanisani kwa kupepa pepa watu. Unaweza ukapata ufahamu ndani yako nini cha kufanya, so unahitaji ku participate, unahitaji ku cooperate na Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So watu wa Matendo ya Mitume 2:4 walifanyaje? Walifaa Roho Mtakatifu. Haleluya. Na watu wakaona kwamba wananena kwa lugha mpya. Glory to God. Hebu tumalizie hapa Matendo ya Mitume 8:14 to 15.
Matendo ya Mitume 8.
Na mitume waliokuwako
Acha tufike pale. 8 8 14 na 15, eh? 14 inasemaje?
Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu,
So kulikubali ndio kupokea, ndio kuamini.
Yes.
Kukubali ndio kupokea na ndio kuamini. Nimewaambia kupokea kuko mara ngapi?
Mbili.
So alisikia Samaria wamelikubali neno, so wamepokea neno.
La Mungu.
So nikisema hivyo pia sijakosea. Kumbuka sisi tunaangalia kupokea kwa lambano kule kwa kuchukua tayari. Tutaangalia mbeleni kule kupokea kwingine. So usiwe na tusichanganyikane, yani tusichanganyikiwe kwa hilo. So aliposikia Samaria wamefanyaje?
Pokea neno la Mungu.
We unaweza kutumia pia wamelipokea neno la Mungu. Anasema na mitume walioko Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imelikubali, ni sana kusema wamelipokea. Na hiyo si lambano nikisema ya hapo. Kama nitaweka kupokea hapo si lambano.
Ya Kizungu inasema, now when the apostles which were at Jerusalem heard that Samaria received,
Hilo neno received neno gani hapo?
pokea.
Tekomai, very good. Matthew, congratulations. So hiyo Kiswahili kinapoteselea mambo. Na ndio sababu tunakuwa tunasema tuwe walimu wote tunaangalia kwa maandiko. Unasaidia hivyo. Sasa kuna receive ya teko na kuna receive ya imekamilika vizuri kwa akili. Sasa si kupokea kwa kupokea ndio kupokea kule kwa kuna kupokea lambano na kuna kupokea ambayo inatumia neno teko tekomai. Endelea malizia hapo.
wakawapelekea Petro na Yohana,
So waliposikia watu wa Samaria wametekomai neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana,
ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu.
Wakawaombea wampokee. Neno wampokee ni neno gani? Lambano. Tuko pamoja? Sasa na pia nikiachia hapo sasa nikiachia hapo sasa utakuwa yaani uende ukitafakari. Kumbe kuna kupokea mara mbili. Kuna nataka haya maneno ya Kiriki kae kwenye kinywa chako ndio usisahau. Kumbe kuna kupokea lambano, kuna kupokea teko. So ya tekomai ni roho kulipokea neno, si ndio? Kama umelipokea neno sawa na kupokea umekaliwa na roho, si ndio? So kulipokea neno ama kulikubali neno ndio imani, si ndio? Wamehubiriwa wakafanya topa, si ndio? Maana wakakeuza ufahamu wao. Kukeuza ufahamu manake wakakaliwa na wakapokea ondoleo la dhambi kwa kukaliwa na Roho Mtakatifu. So tekomai wamelikubali. They have received the word of God, manake wametekomai, wamepokea wokovu tayari, si ndio? So walipopokea wokovu ndio wanatumiwa Petro na waende, maana hasa wale ambao waliwahubiria, nafikiri ni baadhi ni familia moja ya mitume.
Yeah.
Nafikiri Filipo ama alikuwa nani?
Alikuwa Filipo mwanafunzi wa mitume.
Yeah. Filipo mwanafunzi wa mitume. Sasa alihubiri, watu wakaamini Injili. Walipoamini hawakunena kwa lugha. Tuwe pamoja, I hope tuko pamoja. Hawakunena kwa lugha. So akaenda akawaelezea mitume, nimetembea Samaria na kuna watu kadhaa nilisema na wao, kawahubiria na wakaamini. Walipoamini, kunawezekana aliulizwa swali, walipokea Roho Mtakatifu? Kaambia hapana, hawakunena ama hawakupokea Roho Mtakatifu, maana hawakunena kwa lugha. Haleluya. So kuna Petro na Yohana kama amechaguliwa, maybe kulikuwa na uwezekano kuna kitu Matthew ameongea kwamba walikuwa na special yao nzuri kabisa kuwekelea watu mikono. Yaani my friend, akikuwekelea utalipuka tu. Yaani si swala ati ya kufundisha kwanza maelekezo nini cha kufanya, eh?
Na ukifuatilia kihistoria waliitwa kwa sababu number one wako na hao ndio ni kama wako na mamlaka juu ya Filipo, lakini number two waliitwa kwa sababu inaaminika hao walikuwa na hiyo neema specially ya kuwekelea watu.
Yeah. Yeah. Kuwekelea watu mikono. Sasa wakachaguliwa. Jamaa walipofika huko, my friend, watu wakafanyaje?
Wakalambano, si wakatekomai. Tutafautisha lambano na kutekomai. Tutaanzia pale tukirudi kuangalia vizuri part 2Z. So wacha tuachie tu pale ndio tukija tuangalie vizuri tekomai. Tuangalie tekomai vizuri na lambano, mpaka tu make sure kwamba haya maneno yamekuwa separated kwenye akili zetu. Sasa unakuta mtumishi anasema hivi. Yes. Watu wa Samaria, mitume waliposikia kwamba wamelikubali neno la Mungu, walikuwa wamesikiliza Injili lakini hawajaamini. Hawakuwa wamekaliwa na Roho. Huo ndio tunaita wokovu. Yaani umeokoka tu lakini haujakombolewa. Umeshaisikia mtu anasema okoka sawa sawa? Kuna kuokoka alafu kuna kukombolewa.
Kombolewa.
So Yohana na Petro wanatumwa ili waende wawaombee sasa wapokee, wakaliwe na Roho Mtakatifu.
Okay, sawa.
Na my friend, mimi nilikuwa haya mafundisho niliyapata miaka kitambo, namba ya pili. Nikachukua notes. Nilikuwa nimeenda kwa kanisa mahali sijui wapi, nikasikiza, nikaandika notes. Alikuwa anafundisha namna ya kupokea Roho Mtakatifu. Ni vitabu ni vile tu makosa nilifanya moja na sifai kufanya siku moja, ni kuharibu vitabu vya zamani. I regret. Ukweli kabisa. Hayo ndio makosa moja usifanye. Basi niliharibu yote. Ukipata kitu mpya, wacha kwa kutupa cha zamani. Maana hata injili ambayo tulikuwa nayo kwa neema, ile ya nini? Ilikuwa ya imani. Ilikuwa na movement kuhusiana na faith. Watu wa imani, si ndio? Unajua shida watu walikuja kwa neema wakafanyaje? Kasema hivi vitabu vya notes za zamani wakatupa. Unajua watu walikuwa wanapona bila kumeza dawa.
In fact,
Mama angejifungulia kwa nyumba bila kwenda. Sasa jaribu. Jaribu. Hata utalemewa kwa hiyo nyumba.
kuna mchungaji mmoja, ni mwanafunzi wa Elverton Aika, lakini msisitizo wake kwa church yake asisitizi watu kutumia madawa. Ukipata watu wenye wamekuwa naye kuanzia kitambo, huwa yani ni kitu yenye amejenga ndani yao, hawatumiangi madawa. Yetu wanaamini injili ya neema, wanahubiri neema vizuri tu kabisa, lakini upande wa madawa wako very strong,
Yeah. Yes.
hawanini madawa.
So tulipokuwa tunafundishwa kutegemea Mungu kwa uponyaji. Sasa tuseme sana kweli, na sana ngapi umeenda ya madawa? Wakati ule habari ya madawa ulikuwa umeweka kando. Kwenda, yani hata kuona mlango ya usi ilikuwa is a sin.
Saa hii ukisikia tu kidogo lazima ukimbie hapo.
Eh? Expenses yenyewe sasa unaumia aje?
Na makucha nini
Si ulikuwa unakula tu raha hela zako ufanyie mambo mengine. Saa hii angalia expenses, ushuke nywele, ukiuma kichwa uende hospitali ununue dawa, sijui ufanye nini.
Hata ukuangi mgonjwa sana, unakimbia mapema kabla.
Mama akitaka kujifungua uende kwa kuona madaktari.
Imani ilipungua kidogo.
Imani ilipungua kidogo. By the way, kwani wakati ule Joshua kulikuwaje?
Imani ilikuwa,
Tulikuwa tunatembea kubwana.
Kweli
Eh?
imani ilikuwa inafanya kazi.
Unajua kitambo ungeenda kulala juu ya kuhesabiwa namba na mambo ya huduma namba, ungeenda kulala kwa baridi ukuliwe na umbu na ukonjeki.
Kweli.
Ukonjeki kabisa, uko kichakani umetulia.
Ilala na Esther kwa nini haina nini? Ofisi haina kiti, hakugonjeka na alikuwa mdogo.
Hakukonjeka.
Hata baridi haikumshika.
lakini leo
Zamani zile Mungu alikuwa
Tukafundisha, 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 tukafundisha elimu ni dhambi. So watoto wanafundishwa elimu ya Mungu karo akiweko pale. Uliwahi shikwa? Leo jaribu. Yaani hata utashindwa ni nani ametuseti. Maana imani tulikuwa nayo hatushikwi.
Na hata tukishikwa tuko strong. Lakini sai
Nasema zamani zile Mungu alijifanya kana kwamba haoni.
eh?
Unajua mchungaji,
Lakini saa hii
Eh.
kuna maandiko zingine huwa zinatimia kwa maisha ya watumishi wa Mungu.
Katika ujinga.
Yeah.
Kuna safari nyingine unaweza pitia ukiwa wewe unaona uko sawa, kumbe naye Mungu anajua hauko sawa, lakini katika hiyo safari anataka ukumbuke ulikotoka, maana utakapofika na ile ujumbe ambaye anataka utakumbuka errors ya kwamba because of this I did, I was supposed to do this.
True. Yeah. Eh. Yes.
So ile mapito ilikuwa tufike mahali tumefika, manake Mungu asingelikuwa na kusudi tufike hapa, hatungekuwa tofauti na wale ambao walienda zaidi na wakaangamia.
Yeah.
Hata saa hii watu wananiogopanga.
Wanakuogopa, wanakuogopa.
Kwanza ni vile tu wanasikia wanashangaa kama ni mimi. Kwa kuna siku nyingine walikuja, unajua hapo hiyo area sikuanga naongea na watu, nilikuwa navurugana na wao kila wakati. Nilikuwa nawaita mbuzi. Ile tulikuwa
Mbusi, ya. Mbusi wataenda baya. Kulikuwa na nyimbo za mbusi nzuri sana.
So saa hizi nawaambianga wanashangaa. Hata nikiwaambia Mackenzie sio mgeni kwangu, nimekaa naye tulikunywa chai. Wanashtuka sana.
Wanakuogopa.
Waniogopa.
Unajua hapo nyuma ungepata kazi bila kitambulisho. Tena kazi mzuri. Sasa ukipoteza kitambulisho nini itaingia kwa akili? Tangu uliacha hizo fahamu. Kuna watu walichoma certificate na nini na nini. Wakati ulitoka kwa huo ufahamu kakuja kuja, silipiti uanza kuzitafuta. Tena unazitafuta kwa fujo. Lakini hapo nyuma ulikuwa na wasiwasi. Tena ulikuwa unajua unaweza ingia mahali ambapo watu wa certificate wamefika wako nazo na wewe na ulikuwa na hiyo imani. Lakini sasa hii tusimame.
Nakumbuka tukifundisha hiyo mambo ya kujaa roho.
Eh?
Tulikuwa tuna demonstrate kama hii maji ile unaweka kidogo, unasema roho anakuja kidogo, alafu kufanya fanya
Eh. Anakuja anajaa, sasa anafaa jaa kifurika.
maka.
Mafundisho mengine jameni. Ukifundisha ujazo wa Roho Mtakatifu huwezi ufai tumia chupa na maji. Maana ni vitu viko contrary kabisa, yani vina contract, yani haviwezi enda njia moja.
havina uhusiano.
Havina uhusiano. Roho Mtakatifu kama maji anajaa anajaa anafurika, havina uhusiano na ujazo wa Roho Mtakatifu. We are learning oh.
Mungu ni mwema.
Imani ilienda wapi? Eh? Imani ilienda wapi? Sasa hiyo usiposhuka nywele unajua hata wewe mwenyewe unaonanga umepungukiwa. Na hapo nyuma ulikuwa unaona umekamilika tu.
Shindana na wanaume kwa kinyozi.
Lakini pia mimi naweza sema kwamba kile ambacho tulipitia ilitufundisha mambo ya imani.
Eh. We are learning. True.
Alafu pia ilitufundisha mambo ya imani.
Yes.
Hata saa hii kuna vitu zingine naweza sema level ya imani yetu hatuwezi linganisha na mtu ambaye hakuwahi pitia pale.
Yes.
So si ya kwamba tumetupilia tu mbali kile kitu, lakini kwangu mimi naweza sema kwamba ilinifundisha imani.
Yeah. Yes. Yes. So usitupe sana mipaka ya kale, usifute kabisa. Unaangalia, unachungulia hivyo unasema wow.
Wazee hukumbuka.
Wasee ukumbuka. Eh? Wewe unacheza na mtu kujifungulia kwa nyumba na hajawahi jifungua. Unajua mama ambaye amejifungua fungua ni rahisi kujifungua mtoto kuliko mtu ambaye hajajifungua mtoto njia yake ni kidogo sana.
Hajawahi.
Lakini jamaa wanaomba, wana intercede, wana intercede, wana intercede. Ni simu tu mmeteka sikio. Alafu unasikia wow, and ongezeni maombi, ongezeni maombi, ongezeni maombi. Mnaomba, saa hiyo simu mmepikiana, kila mtu ako kwa maombi. Na unaangalia tu, ukiomba unaangalia simu, ukiomba unaangalia simu. Ikipika unaacha maombi kwanza, eh?
Bado.
Bado, oh my God. Ongeza, ongeza maombi, ongeza maombi. Alafu mama mkunga akawa amejua hawa jamani wa imani. Kwanza yeye ndiye alikuwa anasema wapikie simu, ongeze maombi, ongeze maombi. Hebu Mati toa hiyo bwana, tumemaliza. Eh?